As you are aware, the national government together with the county government under ESP program wanaenda kujenga soko modern hapa Lukolis. Advertisement imefanyika, ile report nimepata kwa sasa hivi nikiwa naulizia ni kwamba evaluation is ongoing. So ni mradi ambao tunatarajia kwamba itaanza wakati wowote. So hiyo soko ikikuwa pale itasaidia sana kuchangia mambo ya nini ya kiuchumi na hata ya kijamii, kwa sababu hivi sasa wafanyabiashara wanapoteza pesa zaidi. Mtu amekuja na mboga yake kutoka nyumbani, groceries, na hii jua 1 hour imefanya nini? Imewilt. Na unajua mboga kama imepigwa na jua si inakauka? Utaenda kuuzia, utauzia nani mboga imekauka? Pili, nasema hata ile mazingira ya kufanya biashara, jua kali, mvua mingi, inatatiza ile biashara pale ndani. Lingine utapata kwamba ile soko ni kidogo. Ukiangalia siku ya soko utapata kwamba imetapakaa, watu wako kwa barabara, wengine wako huko, so na pia ina reduce ile risk ya ajali ambazo hufanyika za zingine kwa masoko ambayo tumeona.
Na kufikia saa hii, hii soko kwa kulingana na wafanyabiashara wenye wako, soko imekuwa ndogo, watu wamekuwa wengi, soko imekuwa kidogo, watu wamefinyana. Ndio tulikuwa tunaomba penye hii soko yetu inatakana kutujengewe, itatusaidia, itapanua hii eneo, itapanua hii soko, watu watakuwa wengi, na pia wenye wanamkosa nafasi watapata mahali pa kuuza.
Tunafurahia wakijenga juu tunaona vile saa hii mvua naenda kunyesha, hatuna pahali ya kuenda, tunafika na jua na vitu vinachafuka. Mteja akikuja kuona anasema, "Mama, hii vitu yako ni chafu," kumbe ni vumbi ni tumekanyaga. Yaani hiyo vumbi watu wanakanyaga na rusha kwa viti. Watusaidie.
Saa hii tunakaa hapa tu pale hapo kwa jua tu, jua inatuchoma. Sasa unaona nimetoka pale nimekuja hapa kwa kibanda, mwenye kibanda yuko na akija ananifukuza hapa, sina mahali pa kukaa pa kuuzia hii mboga. Na saa hiyo tumeshatoa ushuru tayari.
Itakuwa na manufaa kubwa sana kwa Wanalukolis, kwa sababu kwanza soko ya Lukolis ndio soko kubwa sana ambayo inatoa ushuru hapa Busia County, lakini kwa miaka ambazo zimekuwa zuko nyuma zote hakuna hata maendeleo moja imekuwa Lukolis. Sasa kama hii leo itakuwa ya ukweli ya kuwa soko ya milioni 50 itajengwa Lukolis, ikuwe ya haki na ukweli.
Tulikuwa tunaomba sana tuwe na maji, kwa sababu hata saa hizi wakati wa kiangazi utaweza penda nikuoshee ndizi, sina mahali pa kuoshea ndizi, maji hakuna. Sasa tukipata hiyo maji alafu tupate modern latrine, modern toilets, natumai biashara tutafanya vizuri.